Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usilie tena kwa ajili ya maisha. Usilie tena kwa ajili ya maisha. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, atatufundisha na kuna jambo kubwa ambalo Mungu anakwenda kufanya. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi. Karibu Nuru ya Maisha. Somo letu lina kichwa kinachosema usilie tena kwa ajili ya maisha. Watu wengi wamekuwa wakiomboleza na kulia sana kwa ajili ya maisha. Wako ambao wanasema maisha ni magumu. Wako ambao wanasema wamekataliwa kwenye maisha. Wako ambao wanasema wamefukuzwa kazi. Wako ambao walikuwa na biashara na mitaji imekata. Wako ambao wanasumbuliwa sana na watoto wao. Wako ambao wanatamani kuolewa na wengine wanatamani kuoa, lakini mazingira ni magumu sana. Kwa hiyo vilio viko vya namna tofauti tofauti, lakini somo letu linasema usilie tena kwa ajili ya maisha. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 23 ule mstari wa 7a unasema hivi: maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyoona ndivyo ulivyo, au ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo somo letu kazi yake kubwa ni kubadilisha namna unavyoona vitu na namna unavyotafsiri vitu. Unatakiwa ufikie mahali uone kama Mungu anavyoona, utafsiri vitu kama Mungu anavyopenda wewe utafsiri, kwa sababu namna unavyoona na namna unavyotafsiri ina athari kubwa sana kwenye maisha yako. Inaweza kuwa ya furaha au inaweza kuwa ya huzuni kubwa kwa vitu unavyoviona na kwa namna unavyotafsiri. Kwa hiyo somo letu litakusaidia usilie tena kwenye maisha yako. Kuna mambo machache tutakwenda kuangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambayo yatakusaidia usilie tena kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia ni hili: usiache kujifunza kupitia mwalimu maisha, kwani Mungu huwa anamtumia sana huyu mwalimu anaitwa maisha, ili maisha yako yawe na furaha na ile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako lipate kutimia. Kumbuka, mwalimu huyu maisha hataacha kukufundisha, hataacha. Mungu ataendelea kumtumia na kumtumia. Kwa hiyo kuwe tayari kujifunza kupitia mwalimu maisha, hautalia tena, hautalia tena. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu 4:31 anasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kuacha wala kukuangamiza, wala hatalisahau agano la baba zako alilowapa. Sasa hii ni ahadi ya Mungu kwako wewe hapo. Maisha yatakupitisha katika kukataliwa, katika kudharauliwa, katika kushindwa na masumbufu tofauti tofauti. Kwenye akili yako lazima ujue hii ni shule ya maisha. Yaani ukishajua kwamba hii ni shule ya maisha, utaanza kulipokea vizuri. Hautaichukia hii shule ya kukataliwa, shule ya kudharauliwa, shule ya kupata aibu na kadhalika na kadhalika. Unapoipokea vizuri, ukijua kwamba niko shule, inakusaidia usione Maisha yako yameharibika, bali uone kuna jambo natakiwa kujifunza ili maisha yangu yawe mazuri zaidi. Ukishaanza kuwa na huo mtazamo, siku zote utaanza kuona vitu katika mapana yake, lakini katika uzuri wake. Kulia hakutakuwepo tena kwenye maisha yako. Kila wakati utajifunza kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu akusaidie kuelewa, ili hii shule usije ukairudia tena, bali Mungu akupe shule nyingine ya viwango vingine kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye Kumbukumbu 4:31 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kuacha. Kwa hiyo usije ukasema hata siku moja, Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Hapana. Unapotambua uko shule, amani ya Mungu itakuwa pamoja nawe, kukuonyesha, kukufundisha namna Mungu anavyokuokoa, namna Mungu anavyokupangia mipango mizuri kwenye maisha yako. Unaweza ukakataliwa. Ukikaa kwenye shule hii vizuri, Mungu atakuonyesha anavyokuokoa. Lakini ukiangalia kwa jicho lingine, unaweza kufikiri kwamba ndio naangamia, kumbe ndio unaokolewa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii ni kanuni ya kwanza ambayo unatakiwa uitunze kwenye maisha yako. Hautalia tena. Kanuni ya pili itakusaidia usilie tena kwenye maisha yako. Kabla ya kuomba mbele za Mungu, mwamini Mungu kwanza. Mwamini Mungu kwanza kabla hujaingia kumwomba Mungu au kuzungumza na Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo 2:26, Biblia inasema hivi: maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Unapomwamini Mungu na kusemezana naye, uwe na uhakika kile ulichosema utakiweka katika matendo. Ndipo wema wa Mungu na wivu wa Mungu utakuwa pamoja nawe. Mungu anachopenda ni wewe kumwamini. Kwa hiyo ili usilie katika maisha yako, mwamini Mungu. Kile unachotaka kitokee kwenye maisha yako, mweleze Mungu, alafu weka kwenye matendo, kitatokea. Kuna binti aligundua hii siri akiwa mdogo sana. Mungu alimsaidia. Yeye akufanya vizuri katika mitihani yake kidato cha 4. Alipogundua ile kanuni ya kwanza, kila jambo linatokea ulipokee vizuri, ujue ni shule. Akajua sikufanya vizuri kwenye mtihani wa kidato cha 4. Akaichukua ile shule ikamsaidia. Mungu akamwonyesha kwa nini hakufanya vizuri. Kwa hiyo ile shule ilimsaidia, akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, nitarudia mtihani, unisaidie na sitaanguka kwenye mtihani, na mitihani yangu yote nitafanikiwa kwa kukuamini wewe. Yule binti alirudia mtihani wake akafaulu, akaenda kidato cha sita, cha tano na sita akafaulu, akaenda chuo kikuu. Sasa hivi tunavyozungumza yuko mwaka wa 3 chuo kikuu.
Alienda mbele za Mungu akimwamini Mungu. Kwa hiyo akaweka kwenye matendo yale ambayo alizungumza na Mungu. Mungu akamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu alimwamini Mungu. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, mwamini Mungu, hautalia tena. Jambo lolote ambalo limekutokea, nenda mbele za Mungu, mwambie unataka nini. Usiende mbele za Mungu na malalamiko. Nenda mbele za Mungu na hoja, unataka Mungu atende nini. Alafu kile ambacho unamwambia Mungu, mwamini Mungu ameshafanya. Weka kwenye matendo, utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Kanuni ya tatu ambayo itakusaidia usilie tena kwenye maisha yako ni hii: kabla ya kusema neno lolote, sikiliza kwanza. Watu wengi sio wepesi wa kusikiliza, ni wepesi wa kuzungumza. Sasa kanuni hii inakutaka sikiliza kwanza. Unaposikiliza unampa nafasi Roho Mtakatifu aseme na wewe ndani yako kitu cha kujibu. Kumbuka, maneno yana nguvu ya kuleta kilio na yana nguvu ya kuleta maisha ya furaha. Usisahau. Kwa hiyo ukikumbuka hili jambo, utakuwa makini sana na kusikiliza. Ukisikiliza, unamruhusu Roho Mtakatifu kukupa neno la kusema. Kitabu cha Mithali 18:20 nasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, naye atashiba mazao ya midomo yake. Kwa hiyo siku zote jifunze kusikiliza, usiwe na haraka ya kuzungumza. Utaona mambo makubwa katika maisha yako na kilio hakitapata nafasi kwenye maisha yako. Kanuni ya nne ambayo itakusaidia usilie tena kwenye maisha yako, kabla ya kuandika, iwe ni makala, iwe ni taarifa yoyote au habari, fikiri kwanza. Fikiri kwanza. Kufikiri kunampa Mungu nafasi kubwa ya kukushauri, ya kukuelekeza nini cha kufanya na nini hutakiwi kufanya kwenye maisha yako. Kufikiri ni kitu muhimu sana. Wapo watu wamesababisha vilio kwa sababu ya kutokufikiri, na wengine wameingia gerezani kwa sababu walisaini dokumenti lakini hawakufikiri. Wako watu wameishia katika madeni makubwa kwa kusaini mikataba ya biashara bila kufikiri kwanza. Wako watu wameingia na kupata hasara kubwa, kuingia mikataba na kupata hasara kubwa ya muda na fedha kwa sababu ya kutokusikiliza. Kufikiri, kufikiri. Wako watu ambao waliandika machapisho au makala zimewagharimu maisha yao. Kwa nini? Hawakufikiri. Kwa hiyo hawakumpa nafasi Mungu, ikawaletea shida kwenye maisha yao. Kwa hiyo vilio hivi vinaepukika. Kinachohitajika ni nidhamu kwenye maisha. Kanuni ya tano inasema hivi: usikubali kuwa dhaifu Usikubali kuwa mtu dhaifu, bali mtu mwenye nguvu. Mungu alivyokutengeneza yeye, alikutengeneza mtu mwenye nguvu, sio mtu dhaifu. Ukisoma kile kitabu cha Rumi 12:19, Biblia inasema hivi: wapendwa, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza, asema Bwana. Kwa hiyo watu dhaifu ni watu ambao wanalipiza kisasi. Siku zote kwenye maisha yako, kataa kuwa mtu dhaifu. Dalili ya mtu dhaifu ni yule anayelipiza kisasi. Kisasi sio juu yako, kisasi ni juu ya Mungu. Ukishaanza kulipiza kisasi, manake neema ya Mungu inaondoka kwako, na hilo jambo ulokusudia kulifanya kwa kulipiza kisasi litakuja kugharimu maisha yako. Kwa hiyo utaanza kubomoa maisha yako wewe mwenyewe na kuleta vilio kwenye maisha yako. Hata kama ulizulumiwa, hata kama ulitendewa jambo baya, wewe usilipize kisasi. Fuatilia watu wote ambao wamelipiza kisasi, alafu angalia matokeo ya maisha yao. Kile upandacho ndicho utakachovuna. Kwa hiyo usifanye jambo ambalo Mungu amekataza, unaharibu maisha yako. Usikubali. Lakini mtu dhaifu, dalili nyingine ni mtu ambaye haachilii, hayuko tayari kusamehe. Huyu ni mtu dhaifu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 6:14 mpaka 15, Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kama wewe usamehe, maanake na Mungu akusamehe. Kama Mungu akusamehe, maanake kilio itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo uwe tayari kusamehe, kuachilia wale wote ambao wanakukosea. Hapo hautakuwa kwenye kilio, hautalia. Lakini unapoweka mambo mengi moyoni, unataka kulipiza kisasi, hauko tayari kusamehe, maana yake neema ya Mungu inakuwa yuko pamoja na wewe. Na neema ya Mungu inapokosekana kwenye maisha yako, maana yake inaruhusu uharibifu kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni magonjwa au mabalaa tofauti tofauti kwenye maisha yako. Hiyo ni kanuni ya tano. Tunza hizi kanuni zote na utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu na akubariki, Mungu na akutunze. Amen.